Kadogodogo, saizi ya kati au yote tu fresh?
Kwa maana gani sasa?
Yaani sasa kwa hapo kwenye mke sasa katika kuchagua.
Ah, maana kadogodogo sasa nikajua kuku.
Kadogodogo, saizi ya kati au yote tu fresh?
Mtu unaendana naye, mtu anaendana na mwanamke hawezi kunizidi mimi urefu. Anaenda wapi sasa huko? Hawezi kunizidi urefu. Anatakiwa awe kwenye level yangu au awe chini kidogo hapa. Kwa hiyo size ya kati.
Saizi ya kati ndio yenyewe.
Size ya kati yenyewe.
Iwe nyeusi iwe nyeupe.
Mimi napenda wanawake weupe shekhe. Mimi napenda wanawake weupe, lakini bahati mbaya napendwa na wanawake weusi.
Kabisa. Mashallah. Kwa nini?
Sijui, lakini mimi napenda wanawake weupe, lakini napendwaga sana na wanawake weusi. Ni wazuri pia na lakini mimi chaguo langu ni wanawake weupe wazuri. Ndio maana sasa hivi natafuta hela.
Kabisa.
Shagundua wanawake weupe wazuri wanaonekana vizuri wanataka hela. Wacha nitafute hela ili nije nitimize hitaji la moyo wangu.
Kwa nini wanawake weupe wanapenda sana hela kuliko weusi?
Basi tu si kwa sababu wanapostika. Kwa sababu mtu akipostia, kwa hiyo anakuwa ana kigatsi hivi cha kutikisa. Sasa tuone sasa. Kwa hiyo inabidi ujijenge kwanza, pata hela alafu tapata tu inshallah.
Hela yako ya mwisho kumwonga mwanamke mweupe ilikuwa ni shilingi ngapi?
Hela yangu ya mwisho kuonga mwanamke mweupe ilikuwa 150,000 shekhe. 150,000, na niliulizia mahesabu yake. Unajua sisi ambao tumetokea mtaani, yani tumekulia mtaani, tulifundishwa na mtaa kuhonga ni kama kitu haramu. Yani ukiwa umekulia mtaa vizuri, umeishi na masela vizuri kabisa, yani kuhonga ni kama ushamba hivi. Tufundishwe hivyo, yani kuhonga ni mtaa unakufundisha kuhonga ni ushamba. Kwa hiyo ukija sasa huku ukubwani huku mtu akikuomba hela ukikumbuka kwamba mimi ni mshamba nikitoa hii hela, unakuwa unajisikia unyonge, unaelewa? Unajisikia unyonge, mimi nampaje hela huyu, unaelewa? Lakini nilitoa 150,000. 150,000.
Kiroho safi ile leo ikukuuma.
Ah, niliifuatilia shekhe, aliniambia ana shida fulani. Unajua wanawake wana tabia moja, kuna mwanamke mmoja alishasemaga, oh, kama mimi nipo mahusiano na mwanaume anatakiwa tu ajiongeze, anipe tu hela. Dada zangu, hamna mwanaume anayejiongeza kwenye kutoa hela. Mwanaume anaombwa hela.
Kabisa.
Umeelewa? Hamna mwanaume atakaa tu eti from nowhere tu eti. Kwanza hela hazitutoshi, yani kwamba eti mfukoni zimejaa sasa nikupunguzie. Hamna. Sasa zikajaa mfukoni nikahamishia kwenye begi. Yani hamna mwanaume anajiongeza kwenye kutoa hela.
Kabisa.
Kama unaye ujue huyu anakutengeneza. Yani kama mtu anakupa hela hujamuomba, ujue kuna jambo anafanya, kwa hiyo anakuseti kwenye mfumo na wewe usije ukashtuka.
Ujae.
Ila wanaume tunapenda kuombwa hela. Sasa ukishatuomba hela, tuombe kwa maelezo mazuri. Yaani usituombe hela kama mimi ni baba yako mzazi au kama mimi ni mjomba wako. Niombe hela kama mimi ni mwanaume wako. Yaani nipe maelezo. Nataka hela hii nikafanye hiki, nikafanye hiki, nikafanye hiki.